Good afternoon and welcome to this edition of KTN Weekend at 1 this Sunday, where the vetting of Cabinet Secretary nominees are currently ongoing in Parliament. We are now waiting for Wycliffe Oparanya, CS Cooperatives. His vetting is scheduled to kick off any minute from now. But now let us look at other stories that have been making rounds for today. And Garissa now, and parents have been cited as the weakest link in the fight against runaway insecurity in the area. The town has experienced insecurity in the last 2 weeks, leading to businesses closing as early as 6 p.m. Local leaders are now calling on parents to scale up on their responsibilities by ensuring that children do not gravitate into crime and instead take up roles and that are beneficial to their lives and the community, or are the ones aiding the crimes committed by their children by not reporting to the relevant authorities.
Hivi vijana ambayo wako na kisu, wewe mama na baba ndio unalalisha kwa nyumba, na kile ameiba unakula na yeye. Vijana ambayo wanaiba vitu ni kuanzia 14 years, 13 years, hata kotini wakipelekwa. Shida ingine iliyoko, hamtaki kutoa ushahidi, mnaanza kulaumu polisi, polisi hawafanyi kazi, polisi wamechukua hongo, mnakimbia kwa social media. Tuelezane ukweli, mnakimbia kwa simu, mnaenda kuongea mahali, alafu unaenda kusambaza hiyo kwa internet, na wewe ambaye ulipigwa hutaki kusema.
Hata kabla hatujaongea kwa nini kitu chochote, lazima tujue kwa nini watoto wetu wamejiform kwa gangs, wamenunua pikipiki, wanatembea in groups of 3 or 4, wanatembea ndani ya town, na kila mtu anajua huyu ni gang, hii pikipiki ya gang, hii ni gari ya gangsters, na ni watoto wetu.
Watoto wadogo ambao ni wanafunzi wetu, I mean watoto wetu ndio wanatembea na madaggers kwa ma villages, alafu sisi tunacheka, tunasema, "Oh, we have insecurity in this county, we have insecurity in this town." No, we can't have that. Weka huyo mtoto ndani, mzazi akikuja, weka yeye mzazi pia ndani, wakae pamoja.
As possibilities of an impeachment motion against Deputy